Uwezo wa kufanikiwa upo kwa kila mtu mwenye akili timamu. Uwezo wa kutofanikiwa pia upo kwa kila mtu. Fursa zilizopo katika jamii ni zawadi na haki kwa kila mmoja wetu. Tunaruhusiwa kutumia fursa pasipo kuvunja sheria. Kila mtu ana haki ya kuwa mtu yeyote katika maisha isipokuwa asivunje sheria. Kila mtu ana haki ya kuchagua maisha anayotaka kuishi bila kuvunja sheria. Kutambua fursa na kujua muda sahihi wa kufanikisha jambo ni kitu muhimu sana kwa kila mmoja. Fursa ni kutambua muda sahihi wa kufanikisha jambo. Tunaweza kufikia malengo tuliyojiwekea katika maisha kwa kutambua wakati sahihi wa kufanya mambo muhimu kwa mafanikio. Wakati sahihi ni upi? Wakati sahihi ni sasa. Hatuwezi kutumia muda uliopita kufanikisha mambo mazuri tunayoyatamani kuyafanikisha au kuyafikia katika kesho yetu. Bali tunaweza kufikia malengo yetu kwa kutumia muda tulionao leo na sasa kufanikisha kesho kwa mafanikio zaidi. Tunaweza kufikia malengo kwa kuweka mipango na mikakati mizuri na kufanya kazi kwa bidii. Jambo hili linafaa kuanza sasa hivi. Unapotaka kufanikisha malengo makubwa katika maisha, ni lazima uweke mipango mizuri na ya muda mrefu. Mambo mazuri au mafanikio makubwa katika maisha hufikiwa kwa mipango thabiti ya muda mrefu. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha kwa kutamani mafanikio ya haraka kwa muda mfupi, kitu ambacho kimekatisha tamaa watu wengi na kuamua kuishi maisha ya kawaida au maisha ya kiwango cha chini sana. Hii inatokana na kukata tamaa baada ya kushindwa kufikia mafanikio ya haraka wanayoyatamani. Na kusihi, jiwekee mipango mizuri ya muda mrefu. Kuwa na nidhamu ya pesa, utafanikiwa. Asante, naitwa Andrew JZB. Karibu katika chaneli yangu. Kama ndio mara ya kwanza una view chaneli yangu, please na kuomba usubscribe. Subscribe ili uwe mwanachama. Tuendelee kujifunza pamoja mambo yanayoweza kutujenga. Pia nakuomba uje kwenye comment, naomba maoni yako. Pia unaweza kuuliza swali kwenye comment, nitakujibu. Nitapitia comment ya kila mmoja nitaijibu, na comment zenye maswali naweza kutengeneza video nyingine inayoleta majibu ya maswali mnayoniuliza katika comment. Pia nakuomba usiache kushare, share ili watu wengi wapate kupata maarifa. Lengo la channel hii ni kujifunza. Tunajifunza ili tuweze kusolve, tuweze kutatua matatizo mbalimbali yanayotusibu. Asante na karibu sana katika channel yangu.